Wewe Alex, mbona sijaona zile boksi za vigae pale nje? Umezihamishia wapi?
Samahani bosi, nilisahau kukuambia kuwa kuna wezi waliingia jana wakaiba zile boksi za vigae pamoja na vitu vingine vidogo vidogo vilivyokuwa nje.
Wakati wezi wanaingia ndani ya geti hadi wanaiba vitu vyote hivyo, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nafanya usafi huku ndani bosi, na sikujua hao wezi wameingia saa ngapi.
Wewe naona umechoka kazi. Sasa sitaki kukuona tena kwenye nyumba yangu. Nenda katafute kazi sehemu nyingine.
Lakini bosi, kunifukuza kazi sio suluhisho la hili tatizo. Unajua hapa kuna kazi nyingi sana, na nikisema nikae tu getini kulinda kazi nyingine hazitafanyika kabisa.
Kwa hiyo wewe unashauri nini?
Mimi naona ni bora ungetafuta house girl ambaye atakuwa anafanya kazi zote za ndani, ili mimi nikae getini kama mlinzi.
Hilo ni wazo zuri sana na nitalifanyia kazi. Ila kwa wakati huu ambao uko peke yako, naomba uwe makini sana ili tusije tukaibiwa vitu vingine.
Sawa bosi wangu, nitajitahidi kuhakikisha naimarisha ulinzi.
Okay, sasa mimi kuna biashara naenda kufanya. Kama mambo yataenda vizuri, nitawahi kurudi. Ila kama mambo hayataenda vizuri, naweza nikakaa huko kwa muda wa wiki moja hadi mbili. Kwa hiyo kuwa makini na kazi yako.
Sawa bosi.
Halo.
Halo, mambo mrembo?
Poa tu Alex, mzima?
Mimi niko poa, tunaweza kuonana leo?
Wewe, si nilikwambia usinipigie simu hadi upate hela, imekuwaje unakiuka masharti niliyokupa?
Nimejitafuta sana kwa ajili yako cha usiku na tayari nimeshajipata, ndio maana nataka tuonane.
Kwani uko wapi sasa hivi?
Mimi naishi kwenye hili jumba jipya la kifahari ambalo lipo karibu na Swahili Complex. Unalifahamu?
Ndiyo, nalifahamu. Kwa hiyo Alex, unataka kuniambia lile jumba ni la kwako?
Ndiyo, ni la kwangu, na wewe ukija ndio utakuwa mama mjengo.
Poa Alex, nakuja sasa hivi. Ngoja nipange nguo kwenye begi maana nakuja kulala huko leo.
Sawa mrembo, karibu sana.
Habari yako binti?
Hizo habari zako peleka kwenye redio au TV.
Binti, mbona una majibu ya hovyo sana? Kwani wewe ni nani?
Mimi ndiyo mama mjengo, na wewe ni nani unaingia kwenye nyumba za watu bila hodi?
Bosi, umerudi?
Ndiyo, nimerudi Alex. Heti huyu binti ni nani?
Huyu ni house girl ambaye atakuwa anafanya kazi za ndani kama tulivyokubaliana jana bosi wangu.
Haya, we binti, hebu nenda ukashushe mizigo kule kwenye gari, uingize ndani.